Hujafata zile mlolongo, yani hujawahi kulalamika kwenye baraza kuu, hujawahi kulalamika kwenye kamati kuu, hujawahi kwenda kwenye mkutano mkuu, umejifukuzisha.
Mlolongo taratibu. Ndio, ndio.
Kwa hiyo Said Issa Mohamed, kuacha tu kwamba barua imetoka kwamba amefukuzwa, alishajifukuzisha chama tangu siku alipoishtaki chama.
Sawa, lakini Heche, samahani kidogo, na mimi naomba nikurejeshe hapa kwenye katiba yenu hiyo hiyo, sura ya 5 kifungu cha 5.24 kinataja haki ya mwanachama kujitetea,
Sasa pengine kuna
Yes.
kusikilizwa na kukata rufaa anaposhtakiwa kama kuchukuliwa hatua za kinidhamu kichama.
Yes. Very true. Very true.
Analalamika kwamba nyinyi hamjamuita kumsikiliza.
Hayo ni madai yake. Unahitaji kuwapigia sasa. Umempigia katibu wa Pemba ambaye amesaini pale ili kumuuliza, ili uwe na balanced opinion.
Lakini
Madai ya Said Issa hayawezi kuchukuliwa kama ukweli.
sawa, wewe ndiye mwenye makamu mwenyekiti wa chama.
Sijui kila kitu.
Naomba labda useme kwamba mlimuita, ndio.
Let me tell you. Let me tell you. Mimi nimeamua kulisemea hili kwa level hiyo. Said Issa Mohamed ni mwanachama tu. Sisi tuna wanachama milioni 8. He's no special. Ni mwanachama wa kawaida.
Nadhani hapo Heche sio sahihi kwa sababu huyu amekuwa makamu mwenyekiti Zanzibar.
Kwa hiyo, no, nisikilize basi. No. He is no special. Hata mimi nikitoka kwenye umakamu nitakuwa mwanachama wa kawaida tu. Sina treatment tofauti na katiba. Huwezi kuniuliza mwanachama aliyefukuzwa Njombe au Iringa au Tunduma, mbona hujaniuliza hao? Kwa hiyo ninachosema, majibu yangu kwa hilo, nisikilize basi nimalize.
Lakini kwa uspesho wa hili swala Heche, mpaka mmefanya kikao cha dharura pale Pemba.
Nisikilize basi, nisikilize. Hapana, Pemba hatukwenda kwa sababu ya Said Issa.
Wakati sawa.
Tulikwenda kwenye retreat ya chama ya nini? Ya kamati maalum Zanzibar. Wala halikuwa ili jambo limeshughulikiwa na ngazi ya kanda. Kwa nachokuomba, Lambert, wewe ni mwanahabari, wapigie Pemba. Pigie katibu, nitakupa namba yake.
Kwa hiyo
Katibu wa wilaya ya Pemba muulize, mlimuita Said Issa?
wewe kwa taarifa ulizonazo alisikilizwa, hakusikilizwa?
Siwezi kuwa na taarifa ya mwanachama wa kawaida. Yaani mimi nimeeleza tu kwa general, mambo ya general.
Lakini wanachama wa kawaida wengine hamwandiki hata press release Heche. Huyu mmeandika mpaka mmetoa taarifa kwa umma.
Kaka, hili jambo limechukuliwa na media, lakini kila siku wanachama wanapochukuliwa hatua, barua za aina hizi wanapewa za kufukuzwa kila mara wakichukuliwa hatua. Naweza kukumbusha maelfu ya wanachama ambao wamewahi kufukuzwa na barua zao mkaziona. Hili mmekuwa na special interest moja, kwa sababu najua behind it ni wakina nani wanalisukuma, kwa sababu Said Issa is a mercenary, ni mtu aliyekuwa anatumika na dola dhidi ya chama chetu. Kwa hiyo tunajua behind kuna watu wa dola kulifuel ilionekane kubwa, lituondoe kwenye hoja ya free LISSU na katiba mpya. Sisi tumekataa kuondoka hapo. Ni mtu wa kawaida, uliza Pemba kule. Pemba, mmefuata utaratibu wa katiba yenu kumshughulikia huyu? Watakujibu.
Sawa, bwana, time inakimbia. Ulitaka kuongeza jambo ama nisogee kidogo
nilikuwa nataka ni wakati Heche anazungumzia hilo kwamba sasa haoni hiyo, pengine kuna watu watakuwa na tafsiri kwamba hakuna uhuru pengine wa wanachama kukosoa au kuhoji uongozi kwa baadhi ya maamuzi ambayo wanakuwa wanayachukua, ikizingatiwa wao ni waumini wa kuamini katika kukosoa au kuhoji baadhi ya mambo na
na kutafuta haki?
Umefuatilia hili jambo limeanza lini?
kutafuta haki.
Limeanza mwaka jana mwezi wa 4. It's a year now, mpaka siku hukumu ilipotoka kwamba mahakama imetuvindicate kwamba alifanya kitu cha hovyo, ndio watu wamechukua hatua.
Lakini mahakama
Yani kipindi chote hicho, I can tell you, wanachama walikuwa wanataka afukuzwe. Lakini kwa sababu sisi tuliamini due process kwamba ngoja mahakama ifike mwisho itoe, na imetuvindicate kwamba Said Issa Mohamed walifungua kesi ya uongo, wameumiza chama, wamekisaliti chama, wametumiwa na watu ambao wanakishughulikia chama chetu, ndipo akachukuliwa hatua na wanachama wenzake kule Pemba. Awalalamikia wanachama wenzake kule Pemba kule.
sawa, Heche, nyinyi CHADEMA mmeshinda kesi hii kwa sababu ya teknikali ama kwa sababu ya alichofungua bwana Issa ni uongo?
Ni uongo.
Sio teknikali, kwa sababu amerudi tena mahakamani, amekata rufaa.
Ni uongo. Ni uongo. Sasa tushughulike na hilo kwanza. Ni uongo tu.
Sawa.
Nikikuuliza mzee, hata mgawanyo huo. Hivi ruzuku inapatikanaje? Mkimpigia Said Issa muulize ruzuku inapatikanaje unaodai?
Lakini hata kama mna labda unataka kuniambia kwa sababu ya uwakilishi kwenye nafasi.
Muulize. No, muulize yeye. Muulize yeye hayo maswali. Said Issa.
Sawa. Tukibaki kwenye nafasi za wanachama kwa sababu ameichokoza kidogo hapo ndugu yangu Brunide.
Katiba yenu pia inaeleza kwamba anayestaafu wenyekiti au anayetoka kwenye nafasi ya wenyekiti wa taifa wa chama anabaki kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama.
Wa kamati kuu. Yes.
Freeman MBOWE ni mjumbe wa kamati kuu ya chama, anashiriki kwenye shughuli za chama.
Ndio. Mpigie umuulize.
Wewe ndiye makamu mwenyekiti Heche.
Hilo muulize yeye. Mimi namsemea, mimi sio msemaji wa Freeman MBOWE, mimi ni msemaji wa chama.
Wewe ndio unayeona akidi, unaona akidi ya watu wanaofika.
Nasema hivi, mpigie Freeman MBOWE muulize hayo. Mimi nataka uniulize Lambert mambo serious ya nchi, kwamba tuna matatizo ya ajira za vijana, chama chetu kinasemaje? Tuna matatizo ya kilimo chetu kuwa cha jembe kwa miaka 65, watu hawana maji, serikali hii imefeili, watu wameuawa wakiwa wanadai haki ya kuchagua. Then hapo nitazungumza mambo binafsi na komea hapo.
Ili si jambo binafsi Heche, hii ni jambo la uendeshaji wa chama.
Binafsi kabisa. Call Freeman MBOWE, kama huna namba nitakupa. Call him, muulize unahudhuria vikao Freeman?
Sawa. Halima ndio. Sawa. Status ya Halima Mdee ndani ya chama
Maamuzi yalichukuliwa na chama na kamati, sio mwanachama, na hawezi kuwa mwanachama bila kufuata utaratibu ambao upo kikatiba.
kwamba si mwanachama mpaka sasa.
Yeye anaujua. Akitaka kuwa mwanachama anajua hatua za kuchukua.
Kuna baadhi ya wanachama, kwa mfano akiwemo Peter Msigwa, aliondoka ndani ya CHADEMA akaenda CCM na sasa ametangaza kurejea ndani ya CHADEMA, akieleza kwamba utaratibu aliofuata ni kwenda mpaka kwenye shina la chama huko kwenda kufuata utaratibu wa kurudi kwenye chama.
Yes.
Kwanza wewe binafsi umepokea kwa dhati kurudi kwake?
Kwanza niseme hivi, haya bado ni yale yale mambo binafsi, lakini nakueleza kitu kidogo. Iko hivi, mtu ambaye sio mwanachama wa CHADEMA, utaratibu wa kujiunga kwenye chama upo kikatiba. Mtu ambaye sio mwanachama ni tofauti na mtu ambaye ni mwanachama amefukuzwa. Ukifukuzwa, katiba yetu inasema utaandika barua ya kujieleza kwenye ngazi ile iliyokufukuza, ukiomba kurejea na ukieleza kujutia au kufanya hivyo. Lakini mtu ambaye anatoka chama kingine chochote, katiba yetu imesema anaweza kupokelewa. Kwa hiyo Msigwa alikuwa mwanachama wa CCM, ametoka CCM amekuja CHADEMA. Siwezi kusema mimi nampokea kwa dhati. Dhati ipi? Ni mwanachama wa kawaida, ameona chama chetu kina sera nzuri, kinakubalika, na yeye hataki kukaa sehemu ambayo ameeleza yeye mwenyewe kwamba sehemu ambayo watoto wake walimuuliza, baba, tungeuawa tarehe 29 bado ungekuwa sehemu hiyo.
Sawa. Lakini kuna watu wanaowaona watu kama Msigwa pengine ni wasaliti.
Amejiunga na sisi. Kwa hiyo
Wanapoondoka wanakisema vibaya chama, wanarudi bado mnawapokea.
Watanzania wana haki ya kuona hivyo. Mimi siungi mkono hizo tabia za watu kuhamahama vyama, siungi mkono kabisa, kwa sababu actually unajiunga na chama gani? CCM. Mimi nimeshasema nikishindwa politics naacha, siwezi kujiunga na CCM. Yes,
Ukishindwa siasa.
nikiona siasa zimenishinda, hakuna siku naweza kujiunga na CCM.
Sawa, nimekuuliza swala la Msigwa kwa sababu lina maslahi ya chama chenu.
Yes.
Kuna baadhi ya wanachama ni kama wameanza kuona kwamba chama kinapoteza mwelekeo wa kupokea watu walioenda na kurudi. Ikiwemo Iringa pale ni kama hawamtaki tena ndugu Msigwa, na inaelezwa mpaka wewe pengine unataka kwenda Iringa hivi karibuni kwa ajili ya kusaidia kuimarisha mahusiano hayo.
No. Tutakuwa Iringa tarehe 13 kweli kama ulivyosema, kwenye Chaso. Nimeanza Chaso hapa Dar es Salaam, nikaenda Mwanza, nimetoka Mwanza sasa tunaenda Iringa, baada ya hapo tutaenda Mbeya, Dodoma.
Ndio.
Lakini vile vile kwa sababu muda wetu ni mfupi sana, tutatumia huo muda kuzungumza na wananchi pale Mwembe Togwa, na watu watakuja. Wanachama niseme hivi, wana haki ya kumwona mtu yoyote kwa jicho la kumdoubt, kuwa skeptical na mtu yoyote aliyehama chama. Wana haki hiyo. Na Msigwa ana wajibu wa kujieleza kwa wamwamini, wamtrust wanachama wenzake kule chini, lakini na wanachama wa nchi nzima waweze kumwamini kwa nini alichukua maamuzi hayo. Hayo anapaswa kuyafanya yeye. Mimi siwezi kumuelezea Msigwa. Siko hapa mimi kumzungumzia Msigwa. Nimekuambia mimi niko tayari kuzungumza mambo ya nchi. Yeye ana wajibu huo wa kujieleza kwa nini ulifanya hivi ukajiunga na watu ambao wanatupiga risasi, au ajieleze kule kwa wanachama.
Sawa, naomba nimalizie mambo ya chama alafu tuje mambo ya kitaifa.
Yes.
Hivi karibuni mwenezi wa CCM alisema kwamba ndani ya CHADEMA kuna mapandikizi, yani kwamba kuna mapandikizi yao, kuna wana CCM mpo nao ndani ya CHADEMA. Nyinyi pia mna wana CHADEMA ndani ya CCM?
Inawezekana tunao.
Inawezekana ama mnao?
Yes, inawezekana.
Manake wao waliongea kwa ujasiri.
Inawezekana. Kwanza CCM ipi? Nimesema CCM haipo, kuna dola tu. Dola inaweza kuinfiltrate watu kwenye chama chetu, inawezekana. Lakini CCM haipo. Huyo mwenezi wa CCM huwa ni mtu analimotiwa, tusema hivi hiki usiseme, hawezi kueleza mawazo yake.
Sasa lakini kuna pengine pia kuna mtu ndani ya CCM nyinyi mkimtazama ana mwelekeo wa kichadema na mnatamani aje CHADEMA.
Kuna watu wengi sana ndani ya CCM wazuri tu, waadilifu, hawakubaliani na nchi inavyoendeshwa, wanaona uchafu huu hawakubaliani. Kuna watu wengi ndani ya serikali wanatusaidia, wanatupa taarifa, wanajua, wanaona nchi yetu inavyoharibiwa, rasilimali zinavyotawanywa. Wako wengi tu, siwezi kusema.
Mfano mojawapo, wapo kwenye nafasi za juu za uongozi,
Wapo watu everywhere, kuanzia ngazi za chini, everywhere.
mpaka nafasi za juu.
Watanzania patriot ambao wanapenda nchi hii wapo, na kila mtu ambaye ni patriot, ni mzalendo, lazima ujinasibishe na CHADEMA, kwa sababu CHADEMA ndio chama kinachozungumza na Watanzania. Inawezekana hata wewe kama upendi ufisadi, upendi kuona miundombinu mibovu, upendi wizi, unapenda kuona maji, wewe ni CHADEMA tu.
Sawa
Wewe jaribu siku moja kukosoa kitu independently kabisa kwamba hii kitu hakiko vizuri hapa TBC, tunatakiwa tununue mic mpya. Utasikia wanakuambia wewe ni CHADEMA. Kwa hiyo CHADEMA inanasibishwa na usafi na uadilifu na mambo mazuri. Kwa hiyo tunao wengi.
sawa. Kuna mdau mmoja amenikumbusha swali lile. Kenan kiongozi wewe naye alisema kwamba angetamani mfanye mdahalo wa kitaifa, na amekutaja wewe mmoja wapo, anatamani mkae naye kwenye mdahalo. Upo tayari kwanza?
Na hata alisema kwamba amekuwa akitamani lakini Heche amekuwa akikimbia.
Anakimbia.
Sasa kuna mambo nataka nikusomea hapa kidogo. Kwanza, Kenan kiongozi anaweza kufanya mdahalo na watoto wa shule ya msingi na wanachaso, lakini namchallenge kwenye mambo mawili na chama chao. Katiba yao inasema hivi, nani, ahadi za mwanachama wa CCM inasema, moja, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Cha pili, nitatumikia nchi yangu na watu wake wote. Cha tatu, nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, magonjwa na dhuluma. Nne, rushwa ni adui wa haki, sitapokea wala kutoa rushwa.
Sawa.
Tano, nataka nisome ya tano. Cheo ni dhamana, sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine yoyote kwa faida yangu. Nataka nikwambie, nchi hii ina watu milioni 65. Milioni 65. Baraza la mawaziri na watu wangapi? Unaelewa? Lina watu kama 40 hivi na ni kubwa sana. Kati ya hao watu 40 ambao tuna watu milioni 65, kuna familia moja, rais, mjumbe wa baraza la mawaziri, mkwe wake waziri, mtoto wake waziri, kwamba kati ya watu milioni 65 watu wenye akili kabisa ni familia ya Samia Suluhu Hassan. Hilo kiongozi anaweza kulijibuje? Kwamba hapo haijatumika upendeleo ambao katiba yao inakataza. Cheo wamesema watapinga rushwa. Anawezaje kusema kuhusu SGR ambayo route 1 hii hapa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma ilijengwa kwa dola za Kimarekani bilioni 3.9, I mean milioni 3.9, lakini roti iliyofuata imejengwa kwa mamilioni ya fedha.
Sawa.
Anawezaje kusema kuhusu bandari yetu ambayo imepewa kwa Waarabu wa Dubai ambao ni milioni 3, wakati sisi tuko milioni 65? Hawa Waarabu mwaka 61 walikuwa 70,000, leo wana akili kuliko Watanzania wote milioni 65. Hatuwezi kuendesha bandari hiyo, wao ndio wanaweza kuiendesha.
Sawa.
Anawezaje kujibu hayo? Kwa akadebate na watoto wa primary.
Sasa Heche, kwa sababu sasa
These people have failed this country kwa miaka 65. Tunazungumza kuhusu maji, matundu ya choo, barabara, nchi ya kwanza duniani yenye Tanzanite.
lakini nadhani Heche sasa kwa sababu hayupo hapa na mimi siwezi kumjibia na ajibuje.
Haya anayajibuje? Nataka tu nikwambie hawezi kujibu.
Nadhani hiyo hoja yake unampima unatumia kipimo gani kuhisi kwamba unatumia kipimo gani?
Yaani nataka nimetaka kukuonyesha hana majibu na hayo mambo. Hayo maswali sio yeye, sio yeye. Kusanya CCM wote waweke pale wa debate na mimi, hawezi kujibu hayo maswali. Kwa nini nchi pekee duniani yenye madini ya Tanzanite Sio nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani, ni India inauza. Kwa nini? Atakujibuje?
Sawa.
Kwa nini nchi pekee duniani yenye maziwa mawili makubwa, ziwa Tanganyika ambalo ni la pili kwa urefu duniani na ziwa Victoria ambalo ni pana kuliko yote duniani, watu wake hawana maji? Anakujibuje hiyo kwa miaka 65?
Sawa. Mimi nadhani sasa basi labda ukubali hilo ombi lake ili asione pia unamkimbia na muone kwamba namna gani mnaweza mkajibizana kwa maswali haya.
Hayo ni mambo anasema mpango. Mtampelekea akitaka kudebate na sisi tutampelekea vijana wa Chaso na hataweza kujibu, akujibizana nao.
Mheshimiwa Heche, kwenye majibu ya Kenan, mojawapo ya jibu aliyokuwa ambalo amekuwa akisema kwenye mikutano ya hadhara ambayo amekuwa nikifuatilia, amekuwa akisema kwamba maendeleo ni mchakato na nyie CHADEMA ni kama mmekuwa mkitaka maendeleo yatokee, lakini mnasahau kwamba hata ndani ya nyumba kuna vitu, akitolea mfano kwa mfano kwamba kuna watu wanalazimika kuhamia kwenye nyumba mpya bila kumalizia kuweka labda milango ama madirisha.
Yes.
Hili unalionaje?
Tuna miaka 65, tunajilinganisha na nchi kama Korea, tulikuwa pamoja. Unaielewa Korea Kusini mzee? Iko dunia ya kwanza. Samsung ambayo imetengenezwa yote, hizi AC mnazotumia humu, nafikiri na kamera hizi zinatoka Korea. Mchakato wa CCM kwa miaka 65 hauwezi kutengeneza hata njiti ya kutolea nyama kwenye meno. Ni kama ukute babako na miaka mingapi? Anachezea makopo. Kama mtoto wa darasa la kwanza. Alafu anasema naendelea kukua. Huyo ni baba kichaa, amedumaa. Yaani mtu mzima kama mimi ukikuta nacheza michezo ile ya kujificha baba na mama, kujipikirisha, huyo atakuwa kichaa. Kwa hiyo au amedumaa. Kwa hiyo hii nchi chini ya CCM imedumaa. Sikatai kwamba ni mchakato, lakini ni mchakato ambao huwezi kutengeneza toothpick. Unachukua magogo hapo unapeleka China, hapo anakuletea toothpick. Huwezi kutengeneza hivi viti tunaagiza kutoka hii China. Yaani studio yenu hii karibia kila kitu kimetoka China, hatuna uwezo hata kutengeneza bango. Sasa hiyo ni nchi au nini? Hao ni watu wamedumaa, wanapaswa kutoka. Kwa sababu nchi tulizokuwa nazo, take Singapore, take Korea Kusini, take chukua hata Kenya ambayo tunaizidi kwa kila kitu. Tunaizidi ardhi, tunaizidi kila kitu. Alafu imetuzidi. Sisi tunaagiza chakula mzee. Mwaka jana tumeagiza ngano kutoka Ukraine, kutoka Russia. Russia na Ukraine wanapigana vita, wanatulimia ngano. 90% ya ngano tunakula. Tunaagiza mchele. Sasa kama wewe ni mtu umedumaa, huwezi hata kujilimia chakula, bado unaita ni mchakato. That is a total failure.
Sawa sawa.
Kwa ulinganifu huo Mheshimiwa Heche, niliona pia kauli ya katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa, ndugu Ally Hapi, ambaye wakati anahutubia alisema kwamba CHADEMA mlipopata nafasi ya kuongoza hakuna maajabu mliofanya katika maeneo hayo mlipokuwa madiwani, wabunge na wenye viti.
Yes. Unataka tumjibu na huyo mtu ambaye hajui hata wajibu wa mbunge? Ibara ya 63 imeeleza mbunge ni nini. Anasema mimi sikufanya maendeleo. Kazi ya mbunge ni kufanya maendeleo. Angesema Heche hakushiriki kwenye kutunga sheria. Mimi ni miongoni mwa wabunge watatu wanne mashine kabisa ambao tulikuwa tunasimama kwenye kila hoja kutunga sheria. Angesema Heche hakuishauri serikali. Evidence zipo. Actually anachothibitisha ni kwamba serikali yake haikufanya maendeleo kipindi hicho chote kwa Tarime. Inapaswa kuadhibiwa kwa hicho kitu. Mimi sikusanyi kodi, mbunge anakusanya kodi. Uje uniulize barabara. Mimi nimepeleka mawazo ya wananchi. Mbunge ni mwananchi, ni mwakilishi wa wananchi. Nimesema hatuna barabara. Sasa kama serikali mbovu haitekelezi, anatuthibitishia kwamba wameshindwa, wanapaswa kuondolewa. Sasa huyo namjibuje ambaye hajui hata katiba? Yaani ni mropokaji tu, hajui katiba ibara ya 68, hajui yani anaweza kusema jaji mkuu hajafanya maendeleo. Wakati jaji mkuu kazi yake ni muhimu, yani hajui hata mihimili kwamba kazi ya bunge ni nini, kazi ya mahakama ni ipi, kazi ya serikali.
Sawa sawa.
Huyo tunapaswa kumrudisha darasa la 3 akajifunze kwamba kuna mihimili mitatu.
Sawa Heche.
Ile ni nini ile uraia, darasa la 3 ndio anapaswa aende hali hapo huko akajifunze kazi za bunge, kazi za serikali na kazi za mahakama.
Asante sana Heche. Okay Heche.
Sawa sawa, natamani hapa Heche atuambie kitu pamoja na mapungufu yote ambayo mmekuwa mkiyatazama, mnaona serikali haifanyi ile ambavyo yanatakiwa kuwa, pengine hakuna hata moja ambalo wewe ukilitazama unaona linafanyika vizuri, au pengine likifanywa kwa namna fulani linaweza likaleta tija kwa maendeleo ya taifa.
Kwa namna fulani tumekuwa tukisema, lakini kwamba kuna kitu kimefanyika sawa sawa, hakuna.
Hakuna.
Jambo lipi ambalo unaona likifanywa kwa hakuna?
Hakuna. Na naweza kukupa mfano. Sikiliza, kuna barabara inalimwa hapa kwa sababu ya poor planning, kesho itabomolewa. Tulipoingia bungeni mwaka 2015, hii barabara ya Bagamoyo hadi Bagamoyo hapa ilikuwa inajengwa 2015. Miaka 6 baadaye wameibomoa, wanaweka hiyo tunaita mwendokasi. Yaani hawakuwa na mawazo ya miaka 6 tu mbele kwamba hapo kutakuja kuwa na mwendokasi waweke zama hizo. Ziliwekwa hapa bilioni si mia ngapi, zimebomolewa za hizi. Na nataka niwahakikishie hii takataka inayoitwa mwendokasi sio sustainable kwenye dunia ya sasa. Kinachopaswa kuwekwa hapo ni tram. Baada ya miaka 6 mingine patabomolewa hapo. Pesa za Watanzania zimeshaungua. Sasa cha kwanza kinachoanza ni planning. Hawa watu hawana plani, hawana uelewa, hawana maono. Kwa hiyo kila kitu wanachofanya ni zimamoto. Ndio maana barabara inajengwa leo, kesho ina matundu. Hawako sustainable. Mimi nimeenda Ujerumani nakuta barabara ya mwaka 1890 haijawahi kubomoka. Barabara za kwetu za juzi, barabara ya Iringa imejengwa mwaka 2016, leo haipitiki. Kwa hiyo kuna matatizo ni rukuki. Yaani ukiniuliza ni nini wameweza, wewe nikikuuliza ni kipi? Niambie. Ni maji. Mimi naishi Mwanza, unarusha jiwe linadondoka ziwani. Watu hawana maji Mwanza pale, sio? Kwa hiyo hakuna maji nchi hii. Ni elimu. Tunajenga madarasa miaka 65 baadaye. Ni madawati. Ni nini? Wewe niambie kimoja, wewe binafsi nenda ulale uniambie Heche hiki wameweza.
Sawa.
Ni nini?
Lakini Heche mbona kama umekuwa kigeugeu? Kuna wakati unasema ni mfumo, lakini leo unatuambia ni watu ndio tatizo.
Ni CCM na mfumo wake. Kwani huo mfumo unaongozwa na nani? Na watu.
Konyi.
CCM na mfumo wake ni total failure, ni disaster kwa nchi hii. Na kuwaacha waendelee kutawala nchi hata nusu saa ijayo ni kuumiza nchi hii kwa kiwango kikubwa sana. Hakuna kitu mami ambacho wamefaulu hata kimoja. Sio maji, sio umeme, sio barabara, sio nini. Yaani wangekuwa na kimoja kwamba hiki tumefanikiwa, hiki kimoja tumefanikiwa.
Wamefanikiwa kwenye kulinda amani ya taifa.
Nchi haina amani bana. Nchi ambayo ina amani, polisi wako hapo mtaani na vimulimuli. Amani inalindwa na mtutu wa bunduki. Amani inajilinda yenyewe kwa haki kutolewa. Yaani hii is a police state. Hii nchi imebadilika tena majuzi, imekuwa police state. Ndio maana kwenye junction nenda pale Morocco utakuta gari la polisi lina kimulimuli. Hayo mambo yalikuwa yanaonekana Sudan. Umewahi kuyaona hapa kipindi cha Mwalimu? Polisi wako kwenye kila junction ya nchi na mabunduki.
Sawa sawa Heche. Hivi karibuni kumekuwa na minong'ono ya kuwekewa vikwazo nchi yetu na wadau wa maendeleo. Kuna wanaoogopa kwenye hilo, lakini kwa picha ni kama CHADEMA mnalifurahia, yani kama mnalishadadia hivi na kutamani hilo jambo liwepo.
Yeah.
Nyinyi mnachukua upande huo kwa maslahi ya nani?
Kwanza niseme kwamba hilo ni jambo ambalo sisi hatuwezi kulipinga kwa sababu sababu za kuwekewa vikwazo zipo. Nimesema mwanzo, tunapoingia kwenye siasa za nchi na za dunia kuna makubaliano, na hakuna makubaliano ambayo hayana consequence. Unajua kabisa nikivunja sheria nitashtakiwa. Because there is consequence in every decision that you make. Kila maamuzi unayofanya yana consequence. Si niwekeje kwa Kiswahili, ya matokeo.
Yana matokeo.
Sasa wewe mmekubaliana msiteke watu, nyie mnateka watu. Mmekubaliana mtaendesha uchaguzi huru na haki, nyie mnapora uchaguzi, actually mnapora mchakato. Nyie mmekubaliana mtaruhusu demokrasi, nyie mnakamata kiongozi mkuu wa upinzani kwenye nchi yenu, mnampa kesi ya uongo. Na actually sio mmoja, amekamatwa MBOWE miezi 8, akaja LISSU, mimi mwenyewe unajua nilikuwa ndani. Sasa unategemea nini?
Sawa sawa.
Kwamba usiwekewe vikwazo?
Sawa, hamuoni kwamba furaha yenu ni kuwaumiza Watanzania? Kwa sababu vikiwekwa vikwazo haviwekwi kwa viongozi, ila
Kwani mimi sio Mtanzania Ramba?
wanaokosa manufaa ya hicho ambacho kitatokea ni Watanzania wote.
Mimi sio Mtanzania?
Pengine upo kwenye position wewe, kuna namna unanufaika na
Ipi? Ipi? Mimi naishi wapi? Naishi wapi? Chochote kitakachotokea lazima kitatuathiri. Lakini mama anapotaka kujifungua mtoto, kujifungua ni jambo zuri, sio?
Sahi.
Unaleta mtu duniani, kuna maumivu pale. Kama tutapitia maumivu ili tupate kitu kizuri, democracy, Rule of law, human right, na tupitie hayo maumivu.
Sawa sawa. Malalamiko ama ukosoaji wote mnaofanya Chadema, mnaona kuna siku suluhu ya yote itapatikana na itapatikana vipi?
Tunaamini, ndio maana tuna push. One, sisi tumesema wazi kwamba tunataka mfumo upya wa uendeshaji wa nchi yetu, katiba mpya ambayo itadistinguish. Moja, itapunguza mamlaka makubwa anayepewa huyu mtu anayeitwa rais. Amekuwa kama Mungu, anateua si mkuu wa wilaya, si mkurugenzi, si nini, kila kitu, na anafanya maamuzi mabaya yako maamuzi yamewekwa kwa mtu mmoja ambaye anaweza akafanya maamuzi mabaya na akaua nchi nzima ya watu milioni 60. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka sheria nyingi zibadilishwe, na sio sisi. Imesema hivyo tangu ripoti ya Jaji Kisanga miaka hiyo ya kabla ya mfumo wa vyama vingi, ripoti ya Jaji Nyalali, majaji wakuu wa nchi hii waliokuwa wanatumikia serikali ya CCM. Kwa tunaamini kwamba hii mifumo ni mifumo ambayo tutapush, tutashinikiza mpaka itakapotengenezwa. Na dunia imeprove hivyo kwamba huwa mwisho wa siku haki inashinda. Makaburu waliwashikilia wakina Mandela, makaburu waliwashikilia wakina Mugabe, walifanya nini, uonevu ulifanyika, mwisho wa siku haki ilishinda. Na sisi tunaamini Watanzania ambao wengi hawakubaliani na rushwa, nafikiri hilo tunakubaliana kwamba Watanzania hawataki rushwa. Watanzania hawataki rasilimali zao zitumike vibaya. Wanataka katiba itakayolinda rasilimali zao.
Sawa.
Watanzania wanataka bunge linalotokana na wao, ili mbunge akisimama pale awasemee wao, asiseme mambo ya mapenzi.
Sawa. Hiyo suluhu unaiona lini Heche? Unaiona lini hiyo suluhu ya yote inatokea?
Watanzania wataleta hiyo suluhu muda wowote tu. Muda wowote tu. Mimi sioni mbali, niko very optimistic. Nikienda kwenye mikutano, nikiona Watanzania, nikiona wanavyo behave, najua hiyo suluhu iko karibu sana.
Sawa. Hamuoni kama pia mmepata hasara kubwa, kwa sababu haya mnayoyapambania mngepambania mkiwa kwenye mfumo, kwa maana ya pengine mngekuwa bungeni, mngekuwa kwenye mabaraza ya madiwani, ingekuwa rahisi sana kupambania mabadiliko kuliko mkiwa nje ya mfumo na mnapambana.
Hilo bunge halina credibility, hakuna mtu anayelisikiliza wala kulifuatilia, hakuna mtu anayeliamini. Hata tungekuwa mle tungekuwa tu hatuaminiki kama wao, kwa sababu tumetokana na uchafu. Si bunge ni representation ya wananchi, si ndio? Sasa wananchi tuko nao hapa nje, sasa tunataka bunge hilo la nini? Sisi tuna wananchi hapa ndio wenye sauti, wanasema hawalitambui hilo bunge, wana demand zao. Sasa sisi tunaogopa ni sisi tuko na wananchi, tungekuwa tumeruzi wananchi. Mimi utaniambia nitashtuka pale nitakapoona wananchi hawatuungi mkono, hawako na sisi, hapo nitaona kuna shida.
Sawa, bana, naambiwa kwamba time yetu imekwisha na tukaongezewa dakika 10 hapa.
Imekata muda wetu wa ziada tuliongezewa.
Si mchezo. Ulikuwa unataka kumaliza jambo eh?
Wakati si rafiki. Yes, wakati tunamaliza Heche, kama kuna la muno ambalo hatujaligusia, japo najua ni mambo mengi, lakini hapa kuna mtu alikuwa anatuandikia sana, anauliza jamani, muulizeni John Heche ana ndoto ya kugombea urais siku moja?
Sijai kufikiria hilo jambo kwa sasa, kweli kabisa sijai kufikiria. Na mimi nia yangu, hata concern yangu sio nani anakuwa rais. Concern yangu ni kuona nchi hii inapata uongozi moja unaochaguliwa na wananchi, unaotokana na kura za wananchi; mbili, wenye lengo la dhati la kubadilisha maisha ya wananchi; tatu, utakaotumikia wananchi. Ndio lengo langu. Lakini cha mwisho kabisa ni kwenu kwamba najua mna operate kwenye mifumo gani, na sitaki mnijibu na sitaki mjitetee, lakini always mkumbuke kwamba TBC ni chombo cha wananchi wote. Clear image yenu, waambie viongozi wenu wa clear image yenu kwa umma, umma waone kwamba nyie ni chombo chao na wanalipa mishahara, wanalipa nini, wanafanya nini, na mnafanya maslahi yao. Najua mazingira nayaelewa, lakini try that. Ndio ushauri wangu tu kwenu.
Mimi
Na ndio maana upo hapa Heche.
Tumeanza na hii.
Kwa hiyo sasa hivi mwelekeo umesema mnaenda
Iringa.
Tunatoka Iringa, tuna ziara mfululizo. Baada ya Iringa tutakuwa Sumbawanga, Tunduma, Mbeya mjini.
Ndio. Ndio.
Nafikiri kwenye tarehe 16 tutakuwa Mbeya mjini, then Makambako, Njombe, Songea, Mtwara, Lindi.
Sawa sawa.
Tunarudi Dar es Salaam, Kigoma, Tabora.
Na mikutano yote hii mnafanya kwa tone tone ama mna chanzo kingine cha mapato?
Yes, wananchi wanaendesha mikutano.
Ni tone tone.
Wananchi wenyewe.
Lini mtatupa mapato na matumizi ya tone tone?
Kila siku, labda ufuatilie, kila siku tukiwa kwenye mkutano tunasema Mbeya tumepata shilingi milioni ngapi.
Okay.
Kila mkutano tunaoenda, we are trying to be as transparent as we can. Na akaunti zetu zitakaguliwa pia na mkaguzi mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali.
CAG.
Kila mkutano tukimaliza jioni hiyo hiyo, wala tusubiri siku ya pili, tunasema hapa Kahama tumepata milioni 6, sehemu fulani tumepata ngapi. Hatuna sababu yoyote ya kuficha.
Sawa, bila shaka pia mna enjoy mazingira kufanya siasa yamekuwa mpira uko kati, hamna shida eh?
Bana Rambati. Mpira gani uko kati?
Asante sana Heche.
Bado kuna mazongezonge mengi. Mwenyekiti wetu yuko ndani, unasema mpira uko katikati.
Sawa Heche, tunashukuru sana. Lamno ndo amemaliza nalo eh?
Ndio
Tumeshamaliza nalo. Sisi tunakushukuru sana kwa wakati wako. Asante pia kwa wana Bongo FM na wana Power Bank ambao mli join tangu saa 3 kamili asubuhi tulipoianza Power Bank.
Yep.
Tunawashukuru sana, na haya yalikuwa ni mazungumzo ya Power Bank na makamu mwenyekiti taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA John Heche. Jina langu mimi ni Brunide Mlawa.
Mimi ni Arnold Philemon, na kwa aliyeyakosa yapo kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM. Utaingia hapo utapata kila tulichozungumza tangu mwanzo hadi tunatamatisha.
Bwana, mimi sijapenda tu neno handbrake.
Sawa, asante pia kwa ndugu zetu wa Kijora kwa kutupa muda wao na mtozo wetu Abdallah Ubaidullah Ali.
Yep.
Bye bye, Kijora wanafuata hapa.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena cha kukuzuia. Vizuizi imefunguliwa, dunia inakungojea, hadithi kusimuliwa.
Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza dunia, tena waambie kwa vitendo, wakujue kama we ni mwamba pia. Sasa ni wakati wako kusimama na kuishangaza.